Malaika watatu ni injili ya milele. Tumeshasema. Je, unafahamu neno injili humaanisha nini? Humaanisha habari njema, na hutumika katika Biblia kuleta habari njema kutoka kwa Mungu kwamba katika kuzaliwa, maisha, kufa na kufufuka kwa Yesu, mwanadamu anapata njia pekee ya uokovu. Tumesema injili ni habari njema ya uokovu kwa kuzaliwa Kristo, jinsi alivyozaliwa, jinsi alivyokufa na alivyoishi na alivyokufa, yale maisha yanampatia mwanadamu wokovu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapelekea watu habari njema kwamba tunaokolewa kwa kupitia Yesu Kristo. Hili anasema hii injili inaelekezwa kwa nani? Ujumbe wa malaika watatu ni ulimwengu, unaelekezwa katika ulimwengu wetu wote. Tumeshaligusia kwamba ujumbe huu wa malaika watatu unatakiwa kuhubiriwa kwa uwazi, maana anasema kila taifa, lugha na kabila na jamaa watasikia ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu. Mwenye wajibu wa kupeleka huu ujumbe ni sisi wabeba nuru ndani ya kanisa hili la Mungu, ambalo tumeliona kwamba kuna kanisa la Mungu ambalo limebeba kweli yote. Ujumbe wa kwanza, wito wa ibada. Ujumbe wa kwanza tumeona ni wito wa ibada, watu kumrudia Muumba, maana tuliziacha kanuni za ibada ambazo Mungu alikuwa ametuandikia. Kwa hiyo wito wa kwanza ni kurudi katika ibada ya kweli, na wito wa pili anasema mwandishi, wito wa pili, ujumbe wa pili, wito wa kutetea ukweli. Tunaitwa kutetea ukweli au kuwatangazia watu ukweli. Umeanguka, umeanguka Babeli. Huu ni wito wa pili. Lakini wito wa tatu au ujumbe wa tatu nasema wito wa uaminifu. Tunaitwa kuwa waaminifu. Tumejifunza sana katika juma hili kuhusiana na uaminifu, kwamba yule atakayeingia mbinguni hana budi kuwa na tabia kama ya Kristo, hana budi kufanana na Kristo. Yule atakayeingia mbinguni ni yule atakayeonekana hana dosari yoyote ndani ya moyo wake, aliwajali watu, aliwasaidia watu, alimpenda Mungu, ndiye atakayeingia mbinguni. Kwa hiyo wito wa tatu ni wito wa uaminifu, ni wito wa kila mmoja katikati yetu, na tunapoupokea huu wito tunatakiwa kwenda kuwaambia watu habari njema ya uokovu. Na tunaona kuna kipengele hapa, huu wito wa tatu anamalizia katika lile fungu, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, kwamba subira ya watakatifu, wale wote wenye subira wanaomsubiri Kristo ni wale wote wanaoshika kanuni na taratibu za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaelekeza watu namna sahihi ya kufanyaje, ya kushika amri za Mungu, ndipo watakuwa watakatifu. Tunatakiwa kwenda kuwaeleza watu ukweli wote. Wale watakaoingia mbinguni ni wale watakaozishika amri takatifu za Mungu na hao wenye imani ya Yesu. Wale wenye imani ya Yesu ndio watakaoingia mbinguni. Wale wote wanaomkataa Kristo wasitegemee kuingia mbinguni. Na tunampokeaje Kristo na kumpenda Mungu? Ni kwa kuzishika amri zake. Na hitimisho anasema katika juma hili tumekuwa tukijifunza ujumbe wa Mungu kama ulivyowasilishwa katika kitabu cha Ufunuo. Tunaishi katika wakati ambao udanganyifu ndiyo mpango wa siku, ndiyo mpango wa siku. Hata hivyo, katika wakati huu Mungu amekuita utangaze injili ya milele kwa nguvu. Anasema tunaishi katika nyakati ambazo udanganyifu umekuwa mwingi sana. Tunaona hata katika makanisa mengi watu wamechanganyikiwa namna, watu wanatafuta namna sahihi ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, hawaelewi namna gani ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Anasema tunatakiwa kwenda kwa nguvu kuwatangazia jinsi ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Anasema unaweza kuhisi kwamba huna maandalizi yoyote yanayohitajika au kwamba huna karama za kutosha kuhubiri. Anasema hata hivyo, ninakuhakikishia kwamba zaidi ya uwezo wako Mungu ana shauku na utayari wako.
Mungu ana shauku na utayari wako. Yawezekana unaweza kusema kwamba mimi sina kitu chochote cha kuwapelekea hao watu, mimi sina karama yoyote ya kuhubiri, lakini Mungu anataka utayari wako tu, atakutumia. Tunarejea kisa kifupi cha Musa, jinsi Musa alivyoitwa. Tunakumbuka Musa hakuwa tayari mwanzoni, akajitetea sana, akasema mimi si mwepesi wa kunena. Mungu anamwambia, je, ni nani aliyeumba hiko kinywa? Si mimi ndiye ninayewafanya watu wote kuwa mabubu au waweze kusema? Na Musa anapojitetea sana, baadaye anaamua kukubali na kuwa tayari kumtumikia Mungu. Anasema Musa alipokubali na kuinuka kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Mungu alimtumia. Na wewe Mungu anataka kukutumia, anahitaji utayari wako tu aweze kukutumia. Watu wengi Mungu leo yawezekana hatutumii kwa sababu hatujawa tayari. Kuwa tayari ni nini? Ni kukubali Mungu atutumie, atuwezeshe, atupatie karama jinsi ya kuwahubiri watu habari njema. Anasema, unakumbuka Yeremia, Mungu alipomuita alisema, alihisi kuogopa na alisema kwamba alikuwa mtoto tu. Yawezekana pia unaweza ukasema kwamba mimi ni kijana mdogo, siwezi kumhubiri Mungu, au mimi nina dhambi fulani ambayo hata jamii inaijua dhambi yangu, imekuwa ikinisondea kidole. Lakini Mungu anasema anahitaji kukutumia, anahitaji utayari wako. Msingi wake mkubwa ni ukubali wako tu, uko tayari kumtumikia Mungu. Lakini alilalamika kwamba Mungu angekuwa upande wake na akimtimizia agizo alilopatiwa. Yeremia aliuliza, je, Mungu angekuwa upande wake na kumtimizia agizo ambalo alimpatia? Unakumbuka Petro alikuwa mvuvi wa kawaida ambaye hakusoma katika vyuo vikubwa vya wakati wake, lakini alijitoa kikamilifu kwa Yesu na Roho Mtakatifu alimtumia kwa nguvu. Unapokuwa tayari tu, haijalishi wewe hujasoma, haijalishi wewe huna pesa, Mungu atakutumia jinsi ulivyo. Vijana leo, Mungu anatamani kututumia kama vyombo vya kutangazia injili ya milele kwa sauti kuu. Muombe Mungu akutumie kama chombo chake. Muombe Mungu akupatie Roho wake Mtakatifu. Muombe Mungu akutumie kutangaza injili ya kweli kwa nguvu. Wito kwamba tumuombe Mungu atutumie kutangaza injili ya kweli ya Mungu. Tumuombe Mungu pia atutumie kwa namna ambayo anapenda. Wito leo, tumeitwa kutumika kwa Bwana, tumeitwa kuingia shambani kwa Bwana. Je, ni wangapi mchana huu wanasema kwamba niko tayari kutumika shambani kwa Bwana kwa namna yoyote ile Mungu ambayo atapenda kunitumia, kwa namna yoyote ile Mungu ambapo anaweza akaniita. Yawezekana kwa zaka na kwa sadaka zangu nitatumika. Yawezekana kwenda kuwatangazia watu habari njema na kuwatoa. Yawezekana kwa kuwajali watu, kuyaishi maisha matakatifu. Huko ndiko kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Je, ni wangapi wanasema kwamba Mungu tutumie upendavyo? Unaweza ukasimama pamoja nami, unaweza ukasimama pamoja nami wakati naimba wimbo namba 110 huku kitafakari, na baada ya wimbo huu mzee wa kanisa kiongozi atatuweka mikononi mwake.
Namba 110. Mlango uko wa wema. Twende.
Mlango uko wa wema, mlango wazi bure. Yesu ameufungua kwa watu na ufunga, mlango wazi ajabu, Wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, mlango ukawa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri, wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, maatamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu, msalaba tutabeba daima na furaha. Neno wa Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, unaishi milele zote. Baba, hata tulipokutenda dhambi ukamtuma mwanao wa pekee Kristo akaja kutuokoa. Mungu wetu, tunazidi kuona mkono wako sana na wakati huu Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa muda wa juma zima lililokwisha kupita, na umeendelea kutuhudumia kwa muda wa juma hilo. Mungu wetu, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu ya sisi vijana wako wakubwa kwa wadogo, tunaendelea kukuona na kuona kuthibitisha kwamba umeendelea kuwa pamoja nasi, na hakika tunaendelea kuona kwamba unazidi kutupendelea sana. Baba, tunakushukuru sasa kwa siku ya leo tunapokuja kwako kwa njia ya maombi. Mungu wetu, zidi kuwa pamoja nasi Baba. Katika wiki nzima yote umeweza kutufundisha, lakini umeona ni vema vijana hawa wakapata somo hili, ni kwa sababu ya changamoto zilizoko katika ulimwengu wa leo. Nasi sasa tunajiweka wakfu kwako, vijana wakubwa na wadogo, tukinge na mwovu shetani ambaye anatutafuta na anapendelea sana kutuharibia maisha yetu. Zaidi sana Mungu wetu, neno la leo limetukumbusha mambo muhimu katika maisha yetu. Hem Baba, na tuwe tayari kwa ajili ya kazi yako, tupatie nafasi katika ufalme wako. Mungu wetu, tunazidi kukuona wewe kwa sababu ya vijana wanaopenda kumtumikia wewe. Zaidi sana Mungu wetu, sasa tunapoelekea katika mwisho wa ulimwengu huu, Mungu wetu, tufanye kupenda kufanya kazi yako. Zaidi sana Mungu wetu, kwa sababu ya ulimwengu huu pia umeenda mbali na kuleta mafundisho ya uongo. Mungu wetu, naomba sasa sisi vijana wako tukazidi kujifunza neno lako, ili Mungu wetu tukazidi kusimama katika ile kweli, kwani katika ulimwengu huu bila kujifunza maneno yako Kamwe hatuwezi kusimama katika ile kweli. Asante Baba yetu kwa sababu ya wema wako. Kijana wako ambaye umemteua katika wiki nzima amesimama, tunazidi kumwombea kwako, ukazidi kuwa pamoja naye, mwongoze na umsimamie, na muda utakapofika, Mungu wetu, patie familia iliyo bora. Wapo vijana wengi ambao Mungu wetu najua kwamba ni mahitaji yao pia, na waweka mikononi mwako, ambao hawajapata hata wenzi wa ndoa, wenzi wa maisha. Mungu wetu, tunaomba sasa uwapatie moyo wa subira, ili muda utakapofika, Mungu wetu, wakatimize agizo lako kama ulivyoelekeza Mungu wetu. Kwetu vijana wa siku hizi na sisi wote, Mungu wetu, tuna changamoto kubwa ya uchumi. Baba Mungu wetu, tunakuomba sasa ukazidi kuwa pamoja nasi. Changamoto zote ambazo Mungu wetu tunazipitia za kukosa ajira, za kuwa na uchumi duni, Mungu wetu tunaziweka mikononi mwako. Zidi kuwa pamoja nasi vijana wako kwa siku za hivi karibuni, ili Mungu wetu tutakapokuwa tumebarikiwa tukukumbuke wewe katika mapato yetu. Asante Baba yetu kwa sababu ni mwema na kwamba utaturejesha tena mchana kwa ajili ya kuja kujifunza ukuu wako. Asante, kwani tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja lilisahaulika